Askari namba ZM 3847 Fire Constable Dennis Bryson Minja aliyekuwa zamu siku hiyo, baada ya kupata taarifa alielekea eneo la tukio na kufanikiwa kumwokoa mtoto huyo aliyekuwa ndani ya karo la maji taka katika eneo la shule ya msingi Murugwanza kwa kushirikiana na wananchi. Mtoto aliokolewa akiwa hai. Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020 nilimpandisha cheo askari huyu kutoka cheo cha constable na kuwa koplo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutokana na ushujaa, ujasiri na upendo alionesha katika utekelezaji wa jukumu la uokoaji. Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Karagwe kilipokea taarifa ya mtoto kutumbukia kwenye shimo la choo eneo la mtaa uwanja wa Changalawe. Askari namba ZM 3847 Corporal Dennis Bryson Minja aliongoza askari waliokuwa zamu kwenda kwenye eneo la tukio.
Kwanza kwa majina naitwa Koplo ZM 3847 Koplo Dennis Bryson Minja, natokea Jeshi la Zimamoto mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara. Lakini kwa kipindi hiki cha tukio la pili nilikuwa nimeomba ruhusa kwa kamanda wangu wa mkoa kwenda wilayani Karagwe kwa ajili ya kumuuguza mke wangu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea bado yuko hospitali, ni mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye harakati za kumuuguza huku nikiendelea na majukumu ya kazi kama kawaida. Kwa kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kutambua, kwa kuona mchango unaotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuweza kuniita hapa wizarani kwa ajili ya kunishika mkono. Hii ni chachu kwa askari wenzangu ambao tulishirikiana kwenye tukio hilo. Sikufanya peke yangu, nilikuwa na wenzangu. Kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, hata movie kuna styling lazima aonekane, basi inawezekana na mimi nilikuwa labda styling kwa kipindi hicho. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuniona. Pia namshukuru Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nawashukuru na afande wangu kamanda wa mkoa wa Kagera Inspector Hamisi Dawa kwa malezi yake. Nimepitia mikono mwa makamanda kama watatu wa mkoa. Wa kwanza Afande Semtana ambao kwa sasa hivi yuko Arusha. Wa pili Afande George Mrutu ambao kwa sasa hivi ni RFO Shinyanga, na watatu ni Afande Mabulambu ambao kwa sasa hivi ni mstaafu katika Jeshi la Zimamoto, na wanne ni Afande Inspector Hamisi Dawa ambao matukio yote yametokea nikiwa naye kama kamanda wangu wa mkoa katika mkoa wa Kagera.